Mheshimiwa Simon Songe, Mheshimiwa Hadija Hassan Aboud na Mheshimiwa Dr. Christine Shengoma wajiandae.
Kushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi nami kuchangia hotuba ya Waziri wa Mifugo na Uvuvi. Na mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa namna alivyokuja na mpango kuhakikisha kwamba tunawekeza sana katika wizara hii. Lakini pia niwapongeze waziri pamoja na naibu kwa kazi kubwa ambayo mmeonyesha kuanza kuifanya. Lakini pia nimpongeze sana Katibu Mkuu Shemdoe kwa kazi ambayo anaendelea kuifanya. Akili kubwa aliyotumia TAMISEMI, basi akaendelea kutumia akili kubwa hivyo hivyo kwenye Wizara ya Mifugo ili tuweze kupata pato kubwa kutokana na mifugo tulionayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri amesema mchango wa mifugo pamoja na uvuvi kwenye serikali yetu ni 7% ya pato mifugo tulionayo. Ukichukua tu mifugo tulionayo inatosha kabisa kutupa pato kubwa ikilinganishwa na pato ambalo tunalipata sasa hivi. Lakini pia mifugo imekuwa ikiongezeka mwaka kila mwaka, lakini pato ambalo linachangiwa kutoka kwenye wizara hii linakuwa linateremka kila mwaka. Kwa mfano, ukichukua 2016-17 mchango wa pato ulikuwa 7.6%. Ukienda 17-18 5.4%. Ukienda 18-19 7.2%. Ukienda 19-20 7.4% na 20-21 7% pamoja na 21-22 7%. Haitoshi kuchangia 7% peke yake kutokana na mifugo pamoja na uvuvi. Tunatamani kuona mwakani mchango wa wizara hii unafika angalau 10%, 12 mpaka 15. Tuwekeze kwenye mifugo, ni sehemu mojawapo pia ambayo tunaweza kupata rasilimali nyingi za fedha kutokana na wizara hii ya mifugo. Kwa hiyo nikuombe sana waziri, angalia hili ni jambo ambalo tunatakiwa sasa tuwekeze kama ambavyo tumewekeza kwenye kilimo, pia tuwekeze kwenye mifugo ili tuweze kupata pato kubwa litokanalo na mifugo. Lakini pia kama walivyosema wenzangu, hakuna Mheshimiwa Waziri tutakapokwepa kuwatambua wanyama. Haiwezekani tukaacha kuwatambua wanyama halafu tunategemea kuongeza pato katika nchi yetu. Haitawezekana. Ili tuongeze pato katika nchi yetu ni lazima tuwatambue wanyama, ni lazima tuwasajili wanyama, lakini lazima tuwafuatilie, kwa sababu hatutaishia kwenye kuwatambua. Unawatambua so what? Hatutaishia kwenye kuwasajili, unawasajili ili weje? Tunatakiwa twende mbele zaidi kuwafuatilia. Unakuta afisa mifugo yupo ofisini, anaamka asubuhi, hajua ratiba yake, hajui aende wapi, hajui aende kwa nani, hafahamu. Inatakiwa ifike sasa sehemu afisa mifugo akiamka asubuhi anajua kabisa kwamba naenda kwa mfugaji Songe, ana ng'ombe 200, naenda kufanya kazi 1 2 3 4 5. Lakini pia tuwape elimu, kwa sababu kama watakuwa wanafuga bila elimu tutafuga ng'ombe 10,000, lakini mwisho wa siku tutaenda kwenye inversely proportional to x. Tulikuwa tunasoma kwenye hesabu miaka fulani hivi kwamba x is inversely proportional to y. Yaani kadiri spidi ya gari inavyoongezeka na muda unapungua. Kwa kadiri ya ng'ombe wanavyoongezeka wengi na pato nalo linapungua. So what? Tunategemea ng'ombe wakiongezeka na pato liongezeke. Kwa hiyo kuna muda mwingine lazima tuwasaidie hawa wafugaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tuangalie sana kuwasaidia wafugaji, maafisa mifugo walioko huko wawe na ratiba ya kuwatembelea wafugaji ili wawasaidie. Hata hili swala la hereni limefeli kwa sababu mwananchi anasema so ukinivalishia hereni na kueje sasa? Lakini wakipata elimu, mimi nafikiri ni jambo jema. Lakini kwa sababu hawajapata elimu, hawajui kwamba ukimvalishia hereni ng'ombe wake alafu mwisho wa siku inakuweje. Kwa anatakiwa aambiwe, tunataka tuwafahamu, lakini pia tunataka tujue eneo hili kuna mifugo mingapi ili tuweze hata kujenga, kutengeneza mabwawa kwa ajili ya maji. Anajua oh, kumbe kutakuwa na faida. Anajua kabisa kwamba hata akitokea magonjwa anakuwa anafahamu kwamba eneo hili kuna ng'ombe kadhaa, tupeleke dawa kadhaa. Hiyo ndo maana ya kuwatambua ng'ombe wetu, ndiyo maana ya kuwatambua mifugo tulio nayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tuangalie, tuje na mpango ili tuweze kuwatambua. Na mimi niwaambie Watanzania wenzangu, Kama tunataka pato la taifa liongezeke kutokana na mifugo, ni lazima tukubali kuwatambua mifugo, lazima tukubali kuwasajili mifugo, lazima tukubali kuwafuatilia mifugo. Bila hapo hatutapandisha pato kutokana na mifugo. Lakini mheshimiwa, nataka nichangie kidogo eneo la uvuvi. Mimi kila siku najiuliza, kuna hawa watumishi ambao mmepeleka kwenye wilaya zetu wanaotoka Wizara ya Uvuvi, wako chini ya Katibu Mkuu Wizara ya Uvuvi, ni sawa kabisa, lakini wakienda huko wanakuwa tofauti kabisa na maafisa uvuvi walioko kwenye halmashauri. Kila mtu utekelezaji wake anatekeleza tofauti. Huyu akienda huko anakuwa bosi, huyu akija huko anakuwa bosi. Haiwezekana tutafika kwa staili hiyo. Mheshimiwa Waziri, liangalieni hili, kama inawezekana wekeni sisi tunaita agency, hao walioko halmashauri waungane na hao ambao wanatoka wizarani wafanye kazi moja. Wanakamata watu, ukimuuliza ambaye mimi namuuliza kila siku wa halmashauri anasema sijui. Kwa nini asijue wakati wanatekeleza wote sheria moja? Ni lazima wafanye kazi kwa pamoja, ni lazima wafanye kazi kwa kushirikiana ili tusonge mbele na kuacha kuwanyanyasa wavuvi na kuwakatisha tamaa. Tukitaka wavuvi wafanye kazi, ni lazima tukubali kuwasaidia. Tukitaka wavuvi waweze kuleta pato katika nchi yetu, ni lazima tukubali kuwapa semina. Wamefika huko, wanafika tu kukamata, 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 hatuwasaidii. Na mimi nitakuwa wa mwisho kujisifu kuongeza pato yetu kwa sababu ya fine. Nitakuwa wa kwanza kushabikia kupunguza pato kwa sababu watu wametii sheria bila shuruti. Hakuna sababu ya kujisifu kwamba tumekusanya hela nyingi zinazotokana na penalty, tumekusanya hela nyingi zinazotokana na fine. Maana yake makosa yameongezeka. Kwa nini tusiwasaidie wavuvi kuelimisha, badala ya kuwa na makosa mengi wawe na makosa kidogo, ili tuweze kuwasaidia? Tunawafilisi bila sababu za msingi, alafu nakuta ana uvuvi haramu naye alinunua nyavu dukani. Hatujawahi hata kusikia mwenye duka kafilisiwa, hatujawahi kusikia mwenye kiwanda kafilisiwa, lakini anayefilisiwa ni mvuvi. Kwani hamjui maduka yanayouza nyavu hizi? Mnayajua, nendeni mkashughulike nao. Tuwasaidie wavuvi, tuwasaidie watu wa Busega, tuwasaidie watu wa Mafia, tuwasaidie watu wa Mwanza ili waweze kuvua wakiwa na amani, kuliko sasa hivi kila siku wamekuwa watu wa kukimbia kimbia. Nakumbushwa hapa na Kigoma. Mheshimiwa Waziri, tulifanye hili ili tuweze kuwasaidia. Hamna sababu ya msingi ya kukimbizana na wavuvi, wanakufa humo ndani kwa sababu ya maji, kwa sababu ya kukimbizana. Tuwasaidie kuwashauri, tuwasaidie kuwapa semina, tuwasaidie kuwapa elimu. Ikifika sehemu ya kumpiga faini, basi tumpige faini, lakini tuanze kwanza kwa kumsaidia ili tuweze kumsaidia huyu mvuvi. Lakini la mwisho, eneo la mikopo kwa vikundi. Eneo la mikopo kwa vikundi vya wavuvi na lenyewe lina ukiritimba mwingi bila sababu za msingi. Hebu Mheshimiwa Waziri, angalieni hili. Watu wa Busega huko wameomba mpaka wamechoka. Sasa wanaopewa hii mikopo ya vikundi ni watu gani tofauti na hao wa Tanzania? Tunaomba sasa kama inawezekana tureview namna ya upatikanaji wa mikopo kwa ajili ya wavuvi wetu ili waweze kupata. Wameunda vikundi, lakini upatikanaji unakuwa mdogo. Upatikanaji wako unakuwa kufuatilia, mwisho wa siku unafuatilia mpaka nusu ya gharama ya ule mkopo utakaopewa inaisha. Unafuatilia, unafuatilia bila sababu za msingi. Mheshimiwa Waziri, sasa angalieni tuweze kuwasaidia wananchi hawa, angalieni tuweze kuwasaidia wavuvi ili waweze kuleta tija, na tunatamani mwakani ukija hapa usome sasa mapato yamepanda kutoka 7% ya mchango wa wizara yako imefika 10%. Mimi nitakuwa wa kwanza kupiga makofi na nitakuwa wa kwanza kuja kukupongeza nyumbani kwako, kwa sababu tutakuwa tumeona kweli umezamilia kwa ajili ya Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Simon Songe.